Unachotaka kusema Saidi kwamba viatu alivyopewa Steven Barker ni vikubwa havimtoshi.
Yeah, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, Fred.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye football watu wengi wanasema oh, sijui uongozi hauchezi mpira, lakini hapana. Manchester United mwaka 2005, si ndio?
Ndio.
Walikuwa mashabiki walikuwa wanaingia kiwanjani na tunasema rangi ya njano na kijani, kwa maana wakiwa hawasupport Glazer family.
Sahihi. Ndio.
Wanataka Glazer awaachie timu yao au auze timu yao, si ndio?
Ndio.
Walikuwa wanasema uongozi ndio umewapelekea United kuwa timu ambayo imekosekana hata na mvuto sokoni.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kama uongozi hamna viongozi ambao ni watu wa mpira, hamna sporting directors, hamna tunasema makocha ambao wa fitness wazuri, mnafanya timu yenu mkienda kuwa mnaiandaa inakuwa inashindwa kwenda kushindana timu ambazo zimewekeza kwenye hiyo industry au kwenye hiyo career.
Ndio. Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba United baadaye, baada ya kupita takriban miaka 15, sawa?
Ndio.
United msimu uliopita wanabadilisha mfumo wa utawala, anakuja pale Sir Jim Ratcliffe, lakini baadaye unamuona anamchukua Omar Berrada kutoka Manchester City kuja kuwa CEO wa Manchester United. Baadaye huyo Omar Berrada analeta kina Dan Ashworth, akina Jason Wilcox kuwa director of football. Na United kwa sasa mtu ambaye anaweza kuiangalia, msimu uliopita United ilimaliza nafasi ya 16, si ndio? Lakini pia msimu uliopita ilikuwa inamaliza huko kwenye upande wa pili, bottom, si ndio? Sasa unaweza kuona United msimu huu baada ya kufanya mabadiliko ya kiuongozi sasa hivi iko nafasi ya 6.